Bwana Yesu, tunasema asante kwa wema wako, kwa huruma zako, asante kwa uaminifu wako, asante Baba yangu kwa neno hili ulilotupa nafasi ya kulisikia siku ya leo. Bwana, mimi ni mtumwa wako, si chochote, sijui neno la Mungu ninavyopaswa kwa viwango vyako, lakini bado niko tayari Baba kutumika. Kinywa changu, viungo vyangu, akili zangu, vifaa ambavyo ninaweza kuvitumia kwa ajili Bwana Yesu, neno hili likaniponye mimi pamoja na wale wanaosikiliza. Bwana Yesu, ninaomba ukawe nasi mwanzo hata tamati wa neno hili. Ninaomba yote hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru, tukitiisha vifaa na mazingira yote ambalo somo hili linasikika na kusikilizwa, linatolewa na kusikilizwa. Bwana Yesu, likaweze kutimiza na kuzaa matunda, kutimiza lengo sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi mara nyingi huwa ninashiriki maneno ambayo Mungu anakuwa akinisemesha, na huwa ananionya, ananiambia haya sikuambii kwa ajili ya wewe peke yako, uyafiche, uyakalie, uyatumie kwa faida yako. Shirikisha na mwingine, kuna mtu angalau mmoja atamsaidia. Haleluya. Sasa hili neno hasa kwa sisi ambao tunaomba na kumtegemea Mungu, ninaona kama vile lengo la masomo au mlengo wa masomo tunayopewa mwezi huu ni pale pale ya kututia moyo, kutuhimiza kuendelea kukaa katika safari ya imani na safari ya maombi, safari ya kumwamini Mungu katika maombi bila kuchoka. Sasa hili nililopata lilikuwa ni kama onyo, onyo, tahadhari. Tahadhari ya kusema vipi? Bwana alikuwa akisema na mimi moyo wangu, akisema kwamba muda wa Bwana sio sawa na wa kwetu. Muda na njia ya Bwana kutujibu maombi sio sawa sawa na ya kwetu sisi wanadamu. Alikuwa akinionyesha huwa kuna watu ninapewa kwenye listi yangu ya maombi, ni lazima niwaombee. Kila nikiomba, whether ni muda wangu rasmi wa maombi au ni muda wangu, unajua kuna ule tunaita maombi ya sio, sisemi ya lugha ya mtaani siwezi kutumia, sio vizuri. Siwezi kusema maombi ya kubip, yani kwamba maombi ya uko kwenye shughuli zako, lakini inakuja tu msukumo, mzigo, ombea fulani, vunja hiki, ombea fulani, funika hiki, ombea huyu, fungua hiki, ombea huyu, omba rehema, hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna watu wako kwenye listi. Sasa alikuwa akinionyesha mapito ya baadhi ya wale ambao ameniwekea mzigo wa kuwaombea. Kiukweli mpendwa wangu, wapo ambao wamepitia mapito na kuna ambao Mungu tayari nimeona amejibu. Amejibu na siwezi, ameanza kujibu na siwezi kuwataja kwa majina, sitathubutu kuwataja kwa majina, ila nimeona watu ambao mpendwa wangu, mtu ambaye alikuwa mmoja wapo alikuwa ni mbali, nikueleze mtu ambaye yuko mbali hajitambui. Yaani ulimwengu wa giza unamtesa, anajua Injili, anajua neno, anajua maandiko, lakini kuna kitu ndani yake kilimfanya akashindwa kushika kile alichopewa. Mpendwa wangu, kama muda watu walitumia muda, kama pesa za kumsaidia kimwili watu walisaidia, kama kufunga watu walifunga kwa ajili yake, lakini mwisho wa siku kwa sababu ya kitu fulani kilichokuwa ndani yake, mimi simlaumu yeye 100%. Kuna kitu ndani yake kilimfanya akashindwa kushikilia yale anayopewa. Kibaya zaidi, unakuta wakati anaweza akawa hata kwenye mahali ambapo kuna mtu ataweza kumwombea amsaidie kufunguliwa, lakini kuna kitu kwa kinaingia pale kinamfarakanisha na mahali pale, anaondoka. Na alikuwa amepotea kimwili, yani sifahamu yuko wapi. Ni mtu ambaye kwa kiwango kimoja na kingine ninapaswa kujua yuko wapi, tunapaswa kujua yuko wapi, lakini Mungu alichofanya amemrudisha. Yaani mimi ninasema kila akisikia ushuhuda huo, mtu akisikia ushuhuda wanayemfahamu wanajua ni muujiza karudishwa. Nilimshirikisha mtumishi wa Mungu ushuhuda huo, akasema huo ni muujiza, kwa sababu alikuwa kiroho, ufahamu wake umewekwa mahali kwamba kuna mtumishi wa Mungu nilikuwa namsikiliza wiki hii, anasema kuna watu ambao wanatupiwa roho, anashindwa kutulia mahali pamoja. Usimhukumu mpendwa, we muombee, muombee, mlilie Mungu kwa ajili yake. Huyu ninayezungumzia Alikuwa kwenye hali hiyo, hakai sehemu moja, hawezi kutulia, lakini ufahamu hata akizungumza, lakini Yesu ni Mungu. Ninachowapa moyo, tunachofanya hapa hatupotezi muda. Tunachofanya hapa hatupotezi muda. Na kwa taarifa yako, sijaongea naye wala sina haja ya kuongea naye. Ninaendelea magotini, nikiambiwa uingie vita, unaingia vita. Ndio Mungu akanipa hichi kichwa cha habari. Waambie watu wangu, njia na muda wa Bwana sio sawa na wa kwetu. Kwa maana ninaangalia njia ambayo Mungu ametumia kumtengenezea njia, sio ambayo mimi nilidhania hata siku moja. Ninashukuru kuna wahusika wanahusika naye, ninamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Ila kwa kweli kwa vita niliyoitiwa kumpambania, nitampambania. Kwa sababu gani? Nitadaiwa nafsi yake huyo muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho maana nikakumbushwa somo nilipewaga kitambo, yaani somo la kusema kwamba huyu Mungu Yesu tunayemtafuta. Mimi nilikuwa ninapewa onyo kupitia huo ushuhuda na kupitia haya maneno yote. Nilikuwa ninaonywa mimi, nikaambiwa kuna vitu unaniomba, kuna vitu unanisihi nikutendee, kuna majibu unaomba nikufanyie. Haleluya, tuendelee. Kwa hiyo nikawa ninaonywa, haleluya mfalme, ninaonywa, ninaambiwa kuna vitu unaniomba nikufanyie, kuna watu unaomba niwabadilishe, kuna watu unaomba niwafungue, lakini sikiliza nikwambie, muda wangu na njia yangu sio unayodhania. Kuna wengine ninasubiri kwanza wakae mahali sahihi, kwamba nitakapowajibu, nitakapowapa kile kitu kitadumu, kitakaa. Kuna wengine nikiwajibu haraka watachukulia wepesi, hawatatunza kile kitu, watakitupa. Kuna wengine hasa ukiomba vitu vya kikawaida hivi vya kimwili, kuna mwingine hapasi kwenda njia hiyo unayoomba. Wacha kwanza akae vizuri. Mwingine nikimjibu kitu cha kimwili ananiacha, anasahau. Akasema unakumbuka ulitoaga somo linasema Bwana Yesu sio microwave. Bwana Yesu sio microwave, sio vending machine. Nilitoaga hilo somo, liko kwenye channel, nadhani liko somewhere kwenye channel, kwamba microwave unafanyaje? Unaweka unachoweka, unachotaka kupika au kupasha moto, una push button, ma dakika ngapi? 5, 6, 7, zinaenda ikimaliza kiko tayari. Anasema mimi sio hivi, wala mimi sio vending machine. Vending machine unafanyaje? Unaweka hela inayotakiwa, kama unataka kinywaji, kama unataka sijui nini, ile pesa uliyoweka ndicho utapata na change kama imezidi. Anasema mimi siko hivyo. Kumbuka mawazo yangu sio mawazo yenu. Simama kwenye imani. Shikilia nilichokwambia ufanye. Kama nimekwambia uombe, omba. Saa ya maombi, kama jana usiku, Mungu anajua ni nini au ni nani. Niliwekwa macho saa 8 usiku mpaka saa 10 hivi na nusu. Niliamshwa tu pa, usingizi umekata. Nikaambiwa omba. Mimi nikaanza tu kuomba. Kwa sababu sijui mtu alikuwa wapi, kuna mtu labda alikuwa hatarini, sio juu yangu. Mimi ninasimamia nafasi kile Mungu alichonitia, kwa sababu shuhuda zimetuzunguka wapendwa, sijui huko mliko, ila huku tuliko na kueleza ukiamka asubuhi ni neema ya Bwana Yesu. Watu wanaondoka kushoto na kulia, hakuna ajuaye siku wala saa. Hatuishi kwa uoga. Mtu aliyeokoka hapaswi kuogopa mauti. Tena akaniambia neno hili kwamba waambie waliookoka wanaogopa mauti, waambie hakika hawajatengeneza na mimi. Waambie hakika hawako tayari kwa mimi kuja, hawako tayari kusimama mbele yangu. Tuliookoka hatupaswi kuogopa mauti. Mauti ni njia. Kama Mungu akipenda tusishiriki unyakuo. Mauti ni njia ya sisi kwenda tunakopaswa kwenda kulingana na kazi tuliyoifanya. Cha kusikishikilia ni kazi tuliyotumwa. Kila aliyeokoka hawezi kusema mimi sijaitwa kwenye huduma. Huyo ni mtu hajapata mafundisho yanayofaa. Kila aliyeokoka ana kazi ya kufanya. Kazi niseme mbili tatu kubwa: kumshuhudia Yesu Kristo, ombea kanisa, Kumbuka nimesema sio ujiombee wewe, zaidi ombea kanisa. Kanisa siku za mwisho lina vita ya kipekee. Sio Afrika, sio Ulaya, sio Urusi, sio China, sio nchi tulizo hizi Marekani. Ombea kanisa. Ombea watu ambao unapewa mzigo. Huyo mtu usipomwombea, nakwambia mimi niko hapa, ninaongea na wewe, ninaamini kuna watu waliomba. Nikikumbuka nilikokuwa, kuna watu waliomba. Ndugu na jamaa waliokuwa wanafahamu shuhuda wangu wanajua ni Mungu. Na ni siku zote huwa nikikumbuka, nakumbuka Mungu alinitendea kitu kizuri sana. Aliruhusu marehemu mama yangu mzazi aone Mungu alichofanya kwenye maisha yangu, kwa sababu aliniona nilivyokuaga pabaya kuliko maelezo. Nilikuwa pabaya, pabaya, yani wa kuhurumiwa, wa kusikitikiwa, na sikuwa na ufahamu wa kiroho wa kutosha. Kwa hiyo ni mtu unahangaika tu. Na nimeokoka hivyo. Mimi niliokokea form 6, form 5 kuingia form 6 mwaka 89. Na vitu ninavyofanya sasa hivi nilizungumziwa mwaka, ninakumbuka, kati ya 96 na 97. Lakini nimekuja kuvifanya kwa uhakika kuanzia 2015 16 nilipokutana na huyu mtumishi wa Mungu. Kwa uhakika tuseme kuanzia 2013, 2013. Ninachosema hivyo ni nini? Omba. Yule unayemuona ameshindikana, afanikiwi, yani hawezekaniki, na kueleza yule ni mtumishi wa Mungu. Utashangaa ni nini kiko ndani yake shetani anapambania nacho. Neno la leo tutasimamia ni Wagalatia 6 mstari ni wa 7 mpaka wa 10. Inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokifanya cha muhimu, mpendwa wangu, kama huna uhakika na kujazwa kwako Roho Mtakatifu, pambana mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Kumbuka, asiye na Roho wa Kristu sio wa kwake. Roho Mtakatifu ndio atakuambia. Huwezi kuamini mimi kuna wakati mimi nilikuwa natoa sadaka kwa, unajua nilikuwa najisema mwenyewe, natoa sadaka kwa miemuko. Mnaelewa miemuko? Ukisikia mahubiri yamekuwa ya moto, wakaitisha sadaka mwishoni, wewe unatuma, ni kama sandakalawe, ni kama kucheza kamari. Hujaambiwa kwa uhakika toa kiwango fulani kwenye huduma hii fulani wakati fulani. Na nimejikuta mimi kumbe baada ya kusikiliza Roho Mtakatifu ndipo ninapata majibu. Unatoa sadaka, Roho wa Mungu anakuambia sawa, hapo nataka ufanye kazi hapa na hapa na hapa. Na kumbuka hii sisemi fungu la 10. Fungu la 10 kuna mahali ninaelekezwa nipeleka fungu la 10 hapa. Sadaka yako inapaswa iambatane. Kuna mtumishi wa Mungu alinifundisha kitu kizuri sana. Akasema sadaka yako uwe unainenea. Usitoe kama sanda kalawe. Usitoe kama vile, ujue Mungu hahitaji sadaka yetu. Na kiukweli hakuna huduma ya Yesu Kristo inahitaji pesa yetu. Tusizanie tunafanya sijui msaada. Usiseme kwenye unatoa sadaka yetu ni msaada. Yesu hahitaji msaada, kazi yake itasonga mbele tu. Kama mtu akisemeshwa atoe, akaamua asitoe, na kwambia atainuliwa mwingine, hata atoke China, hata atoke sijui kisiwa sijui cha wapi, kazi ya Mungu itasonga mbele. Ukiona Mungu kakuamrisha fanya kitu fulani wakati fulani, ameona wewe hii ndiyo njia. Kuna vifungo vingi tunavyopita, watu wetu vifungo wanavyopita bila sadaka, madhabihu yaliyo sahihi kwa madhabahu sahihi yanayoambatanika na maombi, hakuna mtu kufunguliwa. Ndicho maana wengine tulichelewa kufunguliwa, hatukuwa na majibu, hatukuwa na maelekezo, hatukuwa na maarifa ya kiroho. Lakini unaona ukianza kutii ni kama vile vitu unavyoanza kufunuliwa, unasema hivi mimi nilikuwaga wapi? Hivi vitu ndo sasa hivi ninaviona.
Hivi vitu ndo sasa hivi navielewa, nilikuwa wapi? Unajilaumu kwa sababu ya kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Sasa kama hauna Roho Mtakatifu, mimi huwa nasemaga hivi, asiye na Roho Mtakatifu na ameokolewa, huyo ni mtoto, ni sawa sana mtoto mchanga anayetembea anaamua akavuke Morogoro Road highway ambako yanapita magari, huyo tena usiku gizani mwenyewe. Ni hatari kubwa sana mtu ambaye hajaokoka, hana Roho Mtakatifu. Ndicho maana ninawashukuru Mungu. Mungu anatuletea watu huku kwenye kundi la mapokezi. Kwenye video zetu tunawekaga linki ya kundi la mapokezi la WhatsApp. Tunapokea, kila mtu anataka, ana shida yake. Mwingine anataka somo la sijui nini, mwingine anataka ungwe makundi ya Biblia, kundi la maombi humu, mwingine anataka tu ushauri wa kuongea naye. Kama ni kijana au ni mbaba, nitakuunganisha na mtumishi wa Mungu. Kanuni za huduma yetu, mimi mwanamke sishauri mwanaume. Ni tutashirikiana na mtumishi wa Mungu, tutatafsiri. Ndoa zinakuja wenye ndoa, ndio hivyo tulivyoitwa. Sisi ndio tulivyoitwa hivi. Kama ni mwanamama, ni mwanadada, kwa kadri ya neema ya Mwenyezi Mungu Yesu Kristo nitakusaidia. Lakini mpendwa wangu, Bwana Yesu atakavyojibu. Na kueleza saa nyingine unaomba mpaka unasema hii, kuna mpendwa wangu mmoja mapito anayopita anasemaga, dada yangu, mimi saa nyingine naonaga sijui Mungu ananisikia, sijui anisikii. Ninamuelewa kwa nini anauliza hilo swali. Kwa mapito anayopita. Lakini ukiangalia solution tulio nayo ingine ni ipi? Tuache kuomba? Tumwache Yesu? Tuende wapi? Tukate tamaa? Tukae chini? Tususe? Ili iweje? Pambana, omba, funga, fundisha. Na katika mapito, kama una majaribu ya karibu, yani mtu yuko ndani ya familia yako, ni mpendwa wangu, ninakuomba ni shule hiyo, ni shule upo ya unyenyekevu, shule ya kumwamini Mungu, shule ya kuona vitu kiroho sio kimwili. Utaona vituko vinafanyika, wewe tubu. Bwana Yesu, hichi kimenikwaza, hichi nimekisikia, nimekiona kimenikwaza, naomba unisamehe kwa sababu nimemhukumu huyu mtu tayari. Kwa nini huyu mtu anafanya hivi? Mbona simuelewi? Mbona namuombea sana huyu kijana? Mbona namuombea sana huyu dada, huyu ndugu? Mbona sioni mabadiliko? Ndio anazidi kuwa mbaya. Unatubu, unasonga mbele, kwa sababu maombi ya mtu mwenye dhambi, kumhukumu mtu, kumdhania mtu vibaya, hata kama uone mtu anatembea hapo, kuna siku hizi wakati wa joto tunaona vitu vya ajabu, sio kupenda kwake mpendwa, ila ukimhukumu uko kwenye dhambi. Usimame uombe, utaona unavyopiga ngumi za hewa. Hakuna maombi yatafika mahali kokote. Utaomba mpaka utakauka mate. Ndicho tulichoitiwa. Mungu hadhihakiwi. Nilikumbuka ushuhuda wa huyu mpendwa ambaye nilikuwa namuombea, lakini sasa amerudi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Lakini ninamsikitikia kwa sababu kitu ndani yake kilimzuia. Angeshafunguliwa muda mrefu sana. Yaani ni hivi, nilivyosema ile somo la Mungu sio microwave. Alikuwa anakuja kwa Yesu, tulikuwa naye karibu sana katika maombi, lakini hakuweza kushika, hayakushika. Yesu hatuji kwake kutaka majibu. Yaani ni hivi, tusiwe tunakuja kwa Yesu kwa kutaka mikate, vitu vya dunia tu. Tukiweka ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake. Yaani tukiweka sisi tunataka tumpendeze yeye na neno lake, tuingie mbinguni. Ninakuhakikishia mpendwa, alivyosema yote mengine tutajibiwa. Kiukweli hakudanganya. Hakudanganya na kuhakikishia kabisa. Nimeona kwa maisha yangu mimi mwenyewe. Na nimeona kwa maisha ya wale ambao wanatembea vizuri na Yesu, hawajichakachui. Mpendwa, usiogope kukaa na njaa, kukosa nguo, sijui kukosa usafiri, kukosa nyumba pa kulala. Ngoja nikuambie kitu ambacho wote tunakijua hapa, tunakumbushana. Tutaviacha hivyo hapa duniani. Tutaviacha. Nikwambie, jeneza lina saizi ya ukubwa gani? Usikose mbingu kwa sababu ya nyumba, gari, sijui kazi, sijui biashara, sijui ndoa, sijui kitu gani. Usikose mbingu kwa sababu ya mtoto ambaye Mungu aliruhusu mtoto akapitia kwako, eti mtoto akutoe katika uwepo wa Bwana. Wewe tulia na Roho Mtakatifu akupe strategy. Huyu mtoto amefungwa wapi? Huyu mtoto niliharibu wapi? Labda mimi mzazi au malezi.
Utaelekezwa alivyokuwa mdogo, ulikuwa hauna neno, ulisahau kumfundisha 1 2 3 4. Sasa pambania 1 2 3 4. Na utaomba mpaka kitaeleweka. Unakuta mwenyewe yule mtoto binti au kijana anakwambia mama, naomba uombee 1 2 3 4. Unawapa neno, unawaambia mnatakiwa muokoke, mnatakiwa Roho Mtakatifu, mnatakiwa nini. Iko siku, na kuhakikishia iko siku, kuna siku wao watageuka kuja kukubeba katika maombi. Si nimesha hapa ushuhuda wa mpendwa wetu kwenye familia ambaye leo ni msaidizi wa mchungaji. Nikaja nikapewa ushuhuda wake kwa undani zaidi. Yaani ule mji anaoishi, muuzaji wa madawa ya kulevya mkubwa wa mji ule, yeye ndio alikuwa ndio tester. Yaani yeye ndio alikuwa ikija mali mpya, yeye ndio akwenda kuicheki kama iko sawa. Leo Mungu kamfungua. Kamfungua kwa sababu alikuwa na mama anayejua kupiga magoti na kuomba. Huwa anamwambiaga Mungu, huyu mama nimejifunza kitu kwake. Kwani alikuwa na magoti ya chuma? Kwani aliombaje? Watumishi wa Mungu mnaowaona leo, wao baba zao na mama zao na ndugu zao walikuwa wanaombaje? Omba hivyo hivyo kwa kiwango wewe ulichopewa. Hivyo hivyo ng'ang'ana. Yesu akiamua anarudi unyakuo, akukute wewe umesimamia nafasi yako. Yesu Kristo akisema muda wako duniani umeisha hapo, hutadaiwa, ulisimamia nafasi yako. Hivyo tuendelee, hatupotezi muda. Tusichoke katika kutenda mema, mstari wa 9, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unatenda mema, Roho Mtakatifu akuongoze. Mimi niliogopa sana. Kuna wakati, yani kuna sauti nilisikia miaka kadhaa, alafu ikajirudia hapa karibuni. Kuna watu wachache ambao unakuta una uwezo, anakuomba pesa, una uwezo wa kumsaidia. Tena wewe unataka kufanya amani tu. Si nimpe tu, si ameomba kiasi hichi tu, ninacho. Roho wa Mungu anakuambia usisubutu, usitume huko. Usisubutu, usitume. Kwa nini? Si atanielewa vibaya, ataniona mchoyo. Tunasemwa sana watumishi wa Mungu mitandaoni. Anasema usisubutu hapo. Akanifafanulia, akaniambia sikiliza, kuna wengine wako chini ya ghadhabu yangu, wameharibu na mimi ninawapitisha wajifunze ili wawe vizuri. Wewe unaingilia kazi yangu unapotoa ninapokuambia usitoe. Kuna mwingine hayuko sawa, hajijui, hayuko tu sawa. Yaani ukimtumia sio wakati wako wa kumtumia ile pesa kulingana na kule atakakoipeleka, wewe utakuwa umejiungamanisha na madhabahu ambazo hutakiwi kujiungamanisha nazo. Lakini mema, tutende tu mema. Ukipata nafasi tenda mema. Wewe uuliza Mungu, hapa ninafanyaje? Atakwambia. Unataka hivi. Mimi huwa ni roho wa Mungu nadhani ananisemeshaga. Nasikiaga sauti inaniambia, Felicia, haupati point hapo. You don't get points for that. Upati point, achana na hiyo. Inabidi unarudi nyuma. Unashikilia zile kazi na majukumu uliyopewa. Mwingine natakiwa kwanza upozi, kuna emergency imetokea mahali, unashughulika nayo. Kwa sababu nini? Unakuta kile kiwango cha muda wako na pesa zako ziko zina limit. Kuna emergency imetokea fulani katika mambo ya huduma, peleka huku alafu baadaye utarudi kupeleka huku kiwango fulani. Unaambiwa kiwango na kiwango. Kumbuka sisi tunakopita, watu nao waombea walifungwa kwa njia mbalimbali. Walifungwa kwa manuizo, walifungwa kwa sadaka, walifungwa kwa kiroho na watatoka kwa kiroho, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Wapo watakaojibiwa haraka, wapo ambao itachukua muda. Tulia na Bwana. Kama majibu yako atachukua miezi, miaka, tulia na Bwana. Usiwe na haraka, usiwe na kusema mbona sijibiwi, mbona, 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 mbona. Mimi kuna mpendo wangu mmoja namwambiaga, ukianza kujikuta unaongea kuhusu mambo na Yesu, unaanza na neno mbona, tayari uko nje ya mstari. Haulizwi. Haulizwi, halalamikiwi, haambiwi amechelewa, haambiwi kawai. Haleluya. Ninasikia ndani yangu somo liishie hapa. Yoyote kati yetu ambaye yuko kwenye nafasi ya kuongoza kipindi, tafadhali naomba muendelee na kipindi cha kuongoza maombi kwa sababu msimamizi wa leo hajapata neema ya kuingia kwenye kundi. Bwana Yesu awabariki sana. Asante.